Inavyosemekana Cindy hakuwepo ofisini, alienda kula na alikuja mdada akijitambulisha kwa jina la Joy akisema kuwa yeye ni afisa usalama na alisema kuwa ana wasiwasi na ofisi ya Cindy. Cindy aliporudi wakaamua kusachi kwenye ofisi ya Cindy na kukuta madawa ya kulevya aina ya kokeni. Ndipo walipomchukua na kumpeleka kituoni.
Ulibahatika kumuona?
Ndiyo, nilimuona.
Wamempeleka kituo gani?
Inavyosemekana Chemchem.
Subiri kwanza. Halo, habari? Afande, samahani, naomba msaada wako, mwanangu amekamatwa. Nisaidie ndugu yangu. Nimepata taarifa sasa hivi, naomba nisaidie. Amepelekwa kituo cha Chemchem. Naomba unisaidie kabla hawajampeleka loka. Nisaidie ndugu yangu. Sawa sawa, nisaidie. Sawa.
Vipi mama, tuna uwezo wa kupata msaada?
Kuja kuna afande mmoja nimempigia nione kama atanisaidia.
Na wasiwasi sana na Cindy mama.
Karibu. Karibu shemeji.
Ah, asante. Asante sana. Habari za saizi?
Salama. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo. Marahaba, umeshindaje?
Karibu kae. Keti kwenye kiti.
Halo. Sawa mwanangu. Nitumie hiyo namba ya mpelelezi wake. Haya, nimekuelewa. Shemeji, mgeni amekuja wakati mbaya.
Tatizo gani tena?
Mwanangu amekamatwa, amepelekwa kituoni, amepewa kesi nzito.
Amekamatwa saa ngapi?
Amekamatwa muda si mrefu.
Rita,
Abe,
kwa nini uko hapa?
hapa ni nyumbani kwa rafiki yangu.
Halo,
Halo,
unanipigia mimi?
wewe ndo afande Davina?
Ndiyo, naitwa Davina.
Nimepewa namba yako nisaidie kesi ya mwanangu.
Ba mdogo, basi sielewi nini kinaendelea. Wewe umeniambia kuwa unanileta kwa mama yangu. Ghafla namuona Rita mdogo wangu yuko hapa. Mara mama ananipigia simu na kunipa maelezo kuwa amepewa namba niweze kusaidia kwenye kesi ya mtoto wake. Mnazidi kunichanganya.
Umeuliza swali zuri sana. Ingawa tumekuja na tumekutana na matatizo. Wewe hapa ni nyumbani. Tushirikiane kutatua hili tatizo lililopo, halafu baadaye tutashughulikia mambo mengine. Mama, huyu ni mwanao na huyu ni mama yako.
Mama ndio yule mtoto uliyekuwa ukihangaika sana kwa ajili ya mawasiliano.
Wewe ndo mama yangu. Nimeishi miaka yote hiyo bila mama. Kumbe mama yangu upo. Miaka yote hiyo mama ulikuwa wapi?
Nisamehe mwanangu. Baba yako alikuwa ananipiga sana. Na siku moja nilikubeba nataka kuondoka na wewe. Baba yako alitaka kuniua na mapanga. Ndio maana nilikuacha. Nisamehe. Nisamehe mwanangu. Mama! Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Nyamaza mwanangu.
Inatosha. Hakuna sababu ya kulia. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu huwa watu baada wakiachana kwa muda mrefu, wengine wanasikia kafa, mwingine hivi, mwingine vile, lakini nyinyi mmekutana mkiwa wazima na mna afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hakuna sababu ya kulia.
Davina mwanangu, inuka ukae. Njoo ukae hapa mwanangu. Pole mwanangu.
Mama, mimi huyo ni dada yangu.
Kivipi?
Mama, huyu ni mdogo wangu kabisa. Tumechangia naye baba.
Hakuna haja ya kuendelea kulia. Ni vema tuendelee kulishughulikia jambo hili lililoko mbele yetu na tuone namna ya kuweza kulitatua.
Baba, nisipoteze muda. Naombeni nilifuatilia hili swala na niliweze kulishughulikia.
Sawa mwanangu.
Na kuahidi nitakuletea matokeo mazuri.
Haya mwanangu.
Sawa mama.
Dada, kama unawezekana kumsaidia Cindy, naomba umsaidie.
Msijali. Tutaonana baadaye. Naomba msamaha kwa hayo yote yaliyotokea. Ni mimi ndo nimesababisha. Na hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa nampenda sana Mr. Duncan. Sema yeye alikuwa hajui. Niliamua kumpoteza Cindy asionekane kabisa, ili mimi na Mr. Duncan tuoane. Cindy mdogo wangu, naomba unisamehe sana. Mama, na wewe pia naomba unisamehe. Nimekuumiza sana. Naombeni mnisamehe.
Usijali dadangu, sisi ni ndugu. Mimi nimeshakusamehe, kuwa na amani.
Davina mwanangu, nyamaza usilie. Cindy, huyu ni dada yako, ni mwanangu niliyemzaa mwenyewe. Naomba mshirikiane wanangu. Mama yenu mnavyoniona umri umeenda, hata kwenye biashara zangu takiwa mshirikiane. Usimuone dada yako kwa sababu ana kazi ukataka mtengane. Hapana, naombeni wanangu ushirikiano.
Sawa mama yangu, usijali.
Sawa
Nimekuelewa.
sawa mwanangu,
Na Rita pia ni ndugu yetu.
nashukuru mwanangu.
Hili jambo naomba sasa tuliweke vizuri. Kati yenu wote mmechezeana rafu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niwaombe msameheane, na mmeyafanya haya kwa sababu ya Mr. Duncan, na kwa bahati njema sana naye yuko hapa. Mkisameheana muendelee kuishi vizuri na mshirikiane.
Karibu mwanangu,
Asante sana.
Mr. Duncan, karibu kwenye familia yetu.
Ndio. Nashukuru, asante sana.
Pamoja na mambo mengi yaliyotokea, yafute, tugange yajayo. Na haya yote yamepelekea kwa sababu kakaangu hakuwa ni mtu wa kushauriwa, lakini pia alikuwa mlevi. Hiki ndicho kilichopelekea leo unaona kuna mtoto mwingine amelelewa na mama yake na mtoto mwingine amelelewa maeneo mengine. Ni kwa sababu ya kaka yangu. Lakini hayo yote yaache, karibu kwenye familia ili tushirikiane.
Asante sana.
karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Ba mdogo, mama, naombeni hili niliweke wazi. Japo mimi nilikuwa nampenda Mr. Duncan, lakini hatukuwahi kuwa na mahusiano. Na ni bora zaidi amemvisha mdogo wangu pete. Hivyo Mr. Duncan ni shemeji yangu kwa sasa. Nawatakia heri katika maisha yenu.
Imekuwa nzuri. Wow. Ah, mama.
Karibu shemeji.
Mmekaa vizuri. Safi, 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 safi. Mmenimeza, yaani mmekuwa kubwa.
Nawapenda sana wanangu, nawapenda